Daima anatulinda, anatutunza, anatujalia neema na baraka na mapaji mbalimbali. Kwa namna ya pekee leo Mungu ametuzawadia parokia mpya Epifania Mkimbizi pamoja na baba paroko Steven Msigwa. Naomba tupigie makofi mengi. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa moyo wako wa kibaba na upendo, hasa kwa namna ya pekee leo kusogeza huduma za kichungaji katika hiki kigango cha Mkimbizi kuwa na hadhi sasa ya parokia Epifania Mkimbizi. Tunakushukuru sana baba kwa upendo wako huo. Mimi nilikuwa na tafakari nakosa kwa kweli maneno ya kushukuru, sababu nilipofika nafikiri wiki 2 zijazo tutatimiza miaka 5 na Baba Msigwa tukiwa Kihesa. Sasa yeye ameshatembelewa. Ndani ya miaka hii 5 kuna mambo makubwa ambayo kwa kweli hatuhitaji kuona mtu amefufuliwa ndio tuone tumeonja muujiza wa Mungu. Nikiyatazama tu hayo tunaonja kwamba kweli Mungu anatenda kazi na yuko pamoja na sisi, anatupenda kupitia wewe baba mchungaji wetu, baba askofu wetu. Naomba tumpigie makofi baba askofu. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wapendwa mapadre kwa namna pekee, daima mmekuwa pamoja na sisi katika shughuli za kichungaji, kutushauri, kutuelekeza, kusaidiana, lakini pia leo mmekuwa pamoja na sisi katika tukio hili kuu. Wapendwa mapadre, tunawashukuru sana, asanteni sana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru watawa wetu, kama alivyosema sista hapa kwamba kazi yenu kubwa tunaonja, ushiriki wenu mkubwa kwa namna ya pekee kutuombea na kuliombea kanisa liweze kusonga mbele. Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki sana. Niwashukuru makatekisa wetu sasa wa parokia zote mbili kwa moyo wenu huo, majitoleo na uchungaji wenu, kwa kuwa pamoja na sisi wachungaji wenu wa parokia hizi mbili. Sasa kuhusu mgawanyo wa ninyi, sisi wachungaji wenu maparoko wenu tutakaa tuone nani atakuwa wapi, nani atabaki wapi, hilo tulizingatie. Alafu niwashukuru sana viongozi wa halmashauri ya walei. Kati yao mimi naomba tu nitumie nafasi niwaite wale watano wa parokia ya Kihesa ambao sasa leo wamegawanyika. Naomba mara moja wafike hapa kwa sababu maalum. Wale watano naomba wafike hapa mara moja, alafu namalizia kushukuru watano. Basi naomba tuwapigie makofi mawili tu. Mhashamu Baba Askofu, nitumie nafasi hii kwa kweli kuwashukuru kwa namna ya pekee hawa viongozi wetu, wamekuwa msaada mkubwa katika shughuli zote za kikanisa, za kiparokia, kijimbo, hata kigango na hata kitaifa pia kwa namna ya pekee wameshiriki. Na hawa wapo watatu ambao wameshiriki pia uanzishaji wa parokia ya Nduli. Yupo mwenyekiti wetu Dr. John Mosha, naomba anyoshe mikono tumuone. Yupo katibu wetu Abel Bwana Abel Nsanya, anyoshe mikono. Yupo katibu wetu msaidizi Dr. Ugete Ndekwa, naomba anyoshe mikono, tumemuona huyo hapo. Alafu wapo wawili ambao sasa wameshiriki sasa uanzishaji wa parokia hii. Makamu mwenyekiti Mwinuka, naomba anyoshe mikono tumuone. Ni MC wetu pia mzuri. Alafu pia yupo Happiness Mtalanza ambaye ni mhasibu wetu wa parokia. Sasa hawa katika hawa wote, ndio maana Dr. Mosha alikuwa anasema kamati hii ingekuwa ya parokia zote mbili. Katika hawa wote wanabaki Mkimbizi, ni mwenyekiti tu Dr. Mosha atakuwa parokia ya Kihesa. Basi Kihesa tuendelee kusali tuwapate wachungaji viongozi wengine. Asanteni sana viongozi. Asanteni sana. Mhashamu Baba Askofu na wapendwa nyote, nitumie nafasi hii kuwashukuru waamini vigango vya kitume na sala, halmashauri ya vigango vyote saba sasa. Nilikuwa nazungumza na Baba Askofu, basi atatamka mwenyewe, lakini ninasema tu kwamba ilivyo kigango kimoja cha parokia Mkimbizi kilikuwa ni kigango tarajiwa cha watakatifu Yoakim na Ana Mpimbila. Kwenye barua ile baraka yako baba kimeandikwa parokia Mkimbizi itakuwa na vigango vya, ikitaja Mpimbila. Bila shaka tunategemea vitakuwa tayari vigango kwa tamko la barua yako hiyo. Bwana Mpimbila, mbona tushangilie? Naomba basi nitumie nafasi hii kuwashukuru waamini wote wa parokia hizi zote mbili sasa, pamoja na wadau wetu ambao wako Hizi basi waombe vile tulivyokuwa tunaishi mabaya yale tuyaache. Leo tupo kwenye furaha, tuanze na mazuri. Tuwe na mshikamano, tuwe na umoja, tuwe na upendo. Baba ametuambia tumependwa tukapende, tumeinjilishwa tukainjilishe, tumefariji twende tukafariji. Tumepata baraka hizo, twende tukawe baraka kwa wengine. Tumpe ushirikiano mchungaji wetu Baba Msigwa. Na kwako Baba Msigwa, mimi nilikuwa nakumbuka mfalme mmoja aliwahi kuambia, na kijana mmoja aliwahi kushinda mtihani, anambia mtihani utakaoshinda nakupa mke wangu, mtoto wangu. Ukishinda mtihani nakupatia mtoto wangu, ulipi chochote. Kijana yeyote yule atakayeniandikia neno moja, nikiwa na huzuni linipe furaha, nikilisoma tu linipe furaha, nikiwa na furaha nikilisoma linipe huzuni. Atakayefaulu kuandika neno hilo moja, nampatia mwanangu bila malipo, na namjengea na nyumba na kumpa na usafiri. Vijana wakaanza kuhangaika hapo, kushughulika hapo, watapambana. Akatokea kijana mmoja aliyefaulu mtihani, akamwandikia mfalme kwenye pete yake anayevaa, litapita. Sasa mfalme akaanza kutafakari nini, akamuuliza kijana, litapita maana yake nini? Akasema unapokuwa na tukio lenye huzuni, lenye uchungu, umeumizwa, umejeruhiwa, ukisoma pete ile, maneno yaliyo kwenye pete utafanya nini? Unapata furaha. Lakini unapokuwa na tukio lenye furaha kama la leo kubwa, ukisoma pete hiyo unaingia kwenye huzuni. Kijana akaletewa zawadi. Baba Msigwa, unapokuwa kwenye matukio haya namna hiyo ya uchungu, ya furaha, unakumbana na changamoto za kichungaji, likumbuke neno hilo litapita. Lakini kwa namna pekee kabisa, ukiona kwenye matukio ya furaha pia ukumbuke kwamba maisha yana pande zote hizo mbili. Kipekee kabisa, unaweza unaangalia mengine kwangu unayofanya au kwa wengine, lakini mtazame Yesu Kristo mwenyewe. Yeye mwenyewe alipita kwenye njia hiyo ya namna mbili za maisha hiyo, lakini ukumbuke kwamba licha ya kuwa kuna Ijumaa Kuu, kila siku kuna Pasaka. Basi tunakutakia hayo yaliyo mema na utume ambao umetukuka katika parokia hii mpya, na wewe ndio paroko wa kwanza wa parokia ya Epifania Mkimbizi. Naomba tumpigie makofi paroko. Sasa nisiwe na maneno mengi, wewe unaweza kusahau mambo mengine baadaye, tuongea mengi mno. Basi nitumie nafasi hii pia